Kipindi kifuatacho kimegharamiwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.
Sasa hatua ya kwanza ya kufikia ukamilifu ni rahisi sana. Yesu alisema, njooni kwangu. Njooni kwangu. Napenda hayo maneno mawili. Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hiyo naweza kuchukua dakika moja tu niseme, ndiyo, kwa kila mtu aliye hapa ndani, yeyote hapa ambaye hajaja kwa Yesu bado, tutampatia nafasi ya kufanya hivyo mwisho wa ibada yetu. Na ikiwa hujampokea Kristo kama mwokozi wako, basi tafadhali, tafadhali, tafadhali usiku huu wa leo njoo kwake tu. Si lazima ujitayarishe kwa njia yoyote. Ni karamu ya kuja jinsi ulivyo. Wewe njoo kwake tu, njoo tu. Na ikiwa unatazama kwa runinga, tafadhali, ikiwa maisha yako yamechafuka, ikiwa umelemewa na shinikizo na umelemewa na hofu na wasiwasi, wewe njoo tu. Si lazima uelewe chochote. Wewe njoo tu na useme, haya Yesu, naja. Nichukue jinsi nilivyo na unifanyie jambo mimi na kuhitaji maishani mwangu. Linaweza kuwa ombi rahisi kabisa ambalo hujawahi kuomba, na maombi ni kuongea tu na Mungu. Kwa hiyo ikiwa unaamini kwamba Mungu yuko, ikiwa unaamini hata kidogo tu, hebu mpatie nafasi aingie maishani mwako na uone kile anachoweza kutenda. Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Naam, halafu hata baada ya kumpokea Kristo, wakati unapoingia katika masumbuko na kuhangaika, maisha ambayo Mungu hataki wewe uishi, jibu ni kwamba wewe acha tu na uje kwake. Rudi kwake. Sababu mojawapo ya kwa nini hatuna amani ambayo tunapaswa kuwa nayo ni kwamba hatuchukui muda wa kutosha tunapofadhaishwa na kukatishwa tamaa kutulia tu kwa angalau dakika moja. Namaanisha kuwa hata ikiwa wewe ni mama nyumbani unajaribu kulea watoto watatu ama wanne na unahisi kana kwamba unataka kung'oa nywele zako kufikia saa 3 kila asubuhi, wewe chukua kipindi kifupi cha mapumziko kama sekunde 2 na useme, naja kwako Yesu. Sasa Yohana 7:37 inasema, sasa katika siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Napenda hayo. Kwa hiyo hapa anasema tena, tazama, ikiwa una kitu chochote unachohitaji maishani mwako, chochote ambacho wewe kinakuumiza, jibu ni njoo kwangu. Unajua ni jambo rahisi sana kiasi cha kwamba tulielewi. Tunaona afadhali tungekaa katika makundi na kujaribu kufikiria kile cha kufanya. Huwa nawaambia watu kila wakati, usiende kuuliza mtu mwingine kile cha kufanya. Pengine hata wafanyi kazi nzuri sana ya kuendesha maisha yao wenyewe. Na sasa unauliza jinsi ya kusuluhisha shida zako. Enda kwa Mungu kwanza, na ikiwa yeye anataka kumtumia mtu, acha amtumie. Sasa hizi hapa baadhi ya habari njema kabisa ambazo hujawahi kuzisikia kamwe, hasa kwa wale kati yenu ambao bado hawajakuja kwa Kristo bado. Kwa hivyo nivumilieni kwa kama dakika moja hivi. Yohana 6:37. Hili ni kama zuri sana. Hili ni andiko la kiajabu. Wote anipao Baba na kunikabidhi mimi watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe, sitamkataa kamwe, hata mmoja wao ajaye kwangu hapana kamwe. Wow, napenda hayo. Wow! Yaani, si hilo ni andiko la maana sana? Yeyote ajaye kwake anasema siwezi kamwe, la sitamkataa hata mmoja wao kamwe anayekuja kwangu. Kwa hiyo unaona, huhitaji kuwa na wasiwasi usiku huu wa leo ikiwa unafikiri, unajua nataka kuweka jambo hili sawa, nitatoa maisha yangu kwa Kristo, nataka yeye aingie maishani mwangu. Hata usihangaike kwamba yeye hata kupokea eti kwa sababu umetenda maovu mengi sana. Hawezi kamwe kukukataa. Unapoomba hawezi kusema kamwe la, sitaki kusikia maombi yako. Unapohitaji usaidizi hasemi kamwe la, nenda zako, sitakusaidia. Lakini adui hujaribu kutufanya sisi tufikirie kwamba wakati mwingine yeye hufanya hivyo, si ndio? Unaweza kusema usiku huu wa leo, sitakataliwa kamwe. Sema hivyo tena, sitakataliwa kamwe. Sema Mungu hata nikataa kamwe. Oh, naanza kupenda hayo. Hiyo ni kuhisi vyema kila wakati. Mungu hata nikataa kamwe.
Sasa unajua, kwa watu wengine hizo ni habari zinazoleta mabadiliko maishani. Na nahisi tu moyoni mwangu kwamba kuna watu wanaotazama kwenye runinga katika sehemu tofauti za ulimwengu na ni kama wanasema, wewe unacheza sana. Anaweza kunipokea vile nilivyo? Ndiyo, atakupokea vile ulivyo. Na unajua kuna namba kwenye skrini yako ambayo unaweza kupiga na tutakuwa na mtu wa kukuombea. Unaweza kumpokea Kristo saa hii. Huhitaji kungoja hata dakika moja zaidi. Amefungua wazi mikono yake na anasema, njooni kwangu. Njooni kwangu. Sasa Yesu amekuja ili kutupatia sisi uzima. Uzima na herufi kubwa U. Hebu tuangalie Yohana 1:4. Na ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, herufi kubwa U, nao ule uzima, herufi kubwa U, ulikuwa nuru, herufi kubwa U, ya watu. Kwa nini wanaifanya iwe herufi kubwa? Kwa sababu anazungumzia kuhusu Yesu mwenyewe. Mwizi huja tu kuua, kuiba na kuharibu, lakini mimi nilikuja ili wawe na uzima na tena wawe nao tele hadi ufurike. Sasa huu uzima nauzungumzia sio tu kupumua, uzima wa kutembea ambapo unakuwa na uwezo wa kutembea tembea na kuvuta hewa ndani na kupumua nje. Ukiangalia neno Zoe katika kamusi ya Kiyunani, hii hapa maana yake ya kusisimua sana. Kwa kweli nimeandika hapa maana yake kwa urefu katika karatasi yangu. Ni uzima kama alio nao Mungu. Unaweza kuyafungua hayo kwa akili yako kwa dakika moja hivi? Wangapi wenu wanafikiria kwamba Mungu ana wasiwasi usiku wa leo? Wangapi wenu wanafikiria anajali kuhusu yanayofanyika ulimwenguni? Wangapi wenu wanafikiria kwamba Mungu amefadhaika sana kiasi cha kwamba ametishika? Sivyo, yeye amejaa uzima tele kiasi cha kwamba hakuna hata moja kati ya haya anaweza kumwingia. Na uzima huo huo unatolewa kwetu. Uzima kama alio nao Mungu, ambao uko ndani ya Baba na ambao amempatia mwanawe na ambao mwana ameudhihirishia ulimwengu. Mwanadamu alitengwa na uzima huo kupitia kwa anguko, na mwanadamu anapokea uzima huo tena kupitia kwa Kristo. Unakuwa wake wakati huu kupitia kwa uhusiano wake na Kristo, na sio tu kuweza kutembea, bali ni kuwa na nguvu za uadilifu kama vile utakatifu na haki. Si ni jambo la kushangaza kwamba Mungu anaweza kuchukua mtu mwenye dhambi kabisa wakati wote na hasa muovu na kumpatia mbegu ya uzima na kumgeuza kuwa mtakatifu, mwana wa Mungu mwenye haki. Wangapi wanafikiria kwamba hizo ni habari njema sana? Kwa hiyo nawauliza hasa, kuna kitu gani cha kutokuwa na furaha nacho? Na unajua, mimi nafikiria wakati mwingine hatuelewi baadhi ya maandiko haya ya ajabu katika Biblia. Unajua, iwapo utachukua muda tu kuangalia neno uzima, ni jambo la kushangaza inavyosema kuhusu uzima. Sasa uzima ninaozungumzia hapa ni uzima ambao ni kama kuna jambo linaloendelea hapa. Na sisemi kwamba ni lazima uwe mwenye kutojali na furaha kila siku na kuendelea, hii ndio siku ambayo Bwana ameifanya, nitaifurahia na kushangilia. Nazungumzia kuhusu kwamba uamke na uwe na nguvu tele za kutaka kuinuka na kuishi. Unataka kuacha mazingira yako yakiwa mazuri. Unataka kuwa mzuri kwa watu. Unataka kutunza kile unachomiliki. Unataka kujishughulikia mwenyewe. Unatafuta mawazo ya ubunifu. Unataka kutoka nje na kufanya jambo zuri siku hiyo. Tumshukuru Mungu, hatuhitaji kuinuka tena na kusema, Mungu, sijui kama naweza kupitia siku nyingine moja. Haya ni zaidi ya yale ambayo naweza kuyavumilia Mungu. Kama sitapata upenyo leo hii, nadhani nitazama. Uzima. Uzima kama alio nao Mungu. Uzima, uzima wa Zoe uko ndani yetu. Mwanzoni unakuja kwa mfumo wa mbegu wakati tunapompokea mwana katika Kristo, mwana wa Mungu. Mbegu ya Mungu Mwenyezi huja katika roho zetu zinaponyunyiziwa maji kwa neno. Na angalia, hata usiku wa leo ninanyunyizia maji kile ambacho tayari ki ndani yenu pamoja na neno la Mungu, na kitachipuka na kumea na kuwa kikubwa zaidi na zaidi. Na unatambua mambo usiku huu wa leo ni kama Unajua, kama nikielezea kuhusu uzima huu kwenu na nikisema sasa kila mtu ambaye anataka kubaki baadaye nitamdunga sindano za uzima, wangapi kati yenu watakubali kubaki? Ungekunja mkono wa shati lako na kutoa mkono nje. Naam, hivyo ndivyo ninavyofanya saa hii. Sidungi sindano za mafua usiku wa leo, nadunga sindano za uzima usiku wa leo. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, na uzima huo umekuwa zawadi yetu kupitia kwa uhusiano wetu na Kristo. Namshukuru Mungu kwa vile nina sababu ya kuwa hai. Na napenda kutazama kile ambacho neno hufanya kwa watu. Unajua nini kitakachotokea usiku huu wa leo? Mtu ambaye amekuwa na mafadhaiko atawekwa huru. Mtu aliyevunjika moyo anatiwa moyo saa hii. Mtu anayehisi namna hiyo na umeshindwa kuvumilia siku moja zaidi, saa hii uzima huo unaingia na unaweza kusema, naweza kupitia hali yoyote ambayo ninastahili kupitia kwa sababu aliye mkuu anaishi ndani yangu. Unaona, kuna kitu kinachoendelea ndani na kinajaribu kujitokeza nje. Amen. Na mimi niko hapo nikimsaidia Roho Mtakatifu usiku wa leo kujaribu kusukuma nje hilo tunda zuri. Uzima. Uzima kama alio nao Mungu. Sasa naenda mahali, kaa pamoja nami. Yohana wa kwanza 3:14. Kwa kweli tayari tumekuwa sehemu nyingi tofauti, lakini hapa kuna mwanzo na mwisho, na saa hii tuko katikati. Sisi tunajua ya kuwa tumepita toka mautini kuingia uzimani, herufi kubwa U, kwa maana tunawapenda ndugu wa Kristo wenzetu. Yeye asiyependa akaa anabaki anashikiliwa na kuendelea kuzuiliwa katika mauti kiroho. Wow! Kwa hiyo hapa lipo jambo. Tunao uzima wote huo ndani yetu, uzima huo wa Zoe, uwezo wa kuwa na uzima huu wa ajabu. Lakini Biblia inasema ikiwa hamkujifunza jinsi ya kupendana na kila mmoja wenu, basi yote yatafungiwa ndani yako na utakuwa na mauti tele ya kiroho. Lakini hapa kuna njia ya kujua kama uzima huo ni wako unapojifunza jinsi ya kupenda watu. Upendo na uzima wenye herufi kubwa U ni kitu kimoja. Kwa hiyo naweza kupendekeza kwamba iwapo umemkasirikia mtu yeyote, maliza hayo. Ikiwa huoni mazuri kuhusu watu, badilisha mawazo yako. Ikiwa unahitaji kusamehe mtu, msamehe. Kama umekosewa, yamalize hayo. Hebu huonekani mwenye furaha kama vile ambavyo ningetaka uonekane. Naam, sio haki. Sawa, naweza kukuambia kile ambacho si sawa. Jambo ambalo si sawa ni kwamba ilimbidi Yesu aende msalabani na kufa kwa ajili ya kundi la watu kama sisi. Hilo ndilo jambo ambalo si sawa. Yote yaliyosalia tunaweza kuyashughulikia. Mungu ni Mungu wa haki na atafanya mambo ambayo ni makosa yawe sawa ikiwa tutaweka tumaini letu kwake. Amen. Na sisemi kwamba uchungu wako si muhimu kwa Mungu. Sisemi watu wanaokuumiza wako sawa, lakini nakwambia lazima tuachane na mambo hayo. Lazima tuanze kupenda kweli kweli kwa ajili ya Yesu, kwa sababu kuna ulimwengu huko nje unaokufa na unaoenda motoni na hawajashawishika na vibandiko vyetu na mapambo ya vito vya Kikristo. Lazima tuwe na bidhaa, lazima tujue jinsi ya kutembea katika upendo na kuwachukulia watu kwa njia sawa. Kwa hiyo wakati mwingine unapoongea na baadhi ya marafiki zako wa Kikristo na mtu akisema, sasa unajua hao ni watu wa dhehebu fulani, na mnajua ni wa Pentekote, na mnajua yeye huongea kwa lugha. Unajua nini? Kwa nini usiongee tu useme, unajua nini, hatujui chochote kuwahusu hao. Hatujui uhusiano walio nao na Mungu. Hebu tusihukumu na kukosoa watu. Hebu sote tuwe wamoja katika Kristo. Amen. Amen. Unajua unaweza kunena kuwa mtu mzuri sana iwapo utanifahamu kweli kweli. Huwezi kujua kamwe. Haya, sawa. Sasa inakuwaje tunafikia upendo huu ulimwenguni? Ni neno zuri, lina mahubiri mazuri, linapigiwa shangwe nzuri, lakini Tunaufikia kwa njia gani? Hatimaye tunafikia vipi mahali ambapo tunaweza kutembea katika upendo na kudhihirisha katika maisha yetu ya kila siku? Petero wa pili mlango wa kwanza inatuwekea wazi kabisa. Unaona, usiku wa leo tunazungumzia kuhusu kuwa na afya ya kiroho. Unakuja kwa Yesu na halafu unajitoa kuweka wakfu maisha yako kwake, ujifunze kufanya mambo kwa njia yake badala ya njia yako mwenyewe. Haya si kama mtwito. Haya yatachukua dakika chache, sawa? Kwa hiyo kaa na mimi, unaweza kufanya hivyo. Kwa nguvu zake za kiungu, niko Petero wa pili mlango wa kwanza kuanzia kifungu cha 3. Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote tunavyohitaji na vinavyofaa vipasavyo uzima na utauwa. Kwa kumjua yeye kikamilifu kibinafsi aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Naam, lazima uyatenge kando hayo ili uweze kupata thamani yake kamili, lakini anasema nguvu za Mungu si chochote tulichofanya, bali nguvu za Mungu zimetupatia sisi kila kitu tunachohitaji kuishi maisha ya ajabu ya kiungu. Kwa hiyo una kila kitu unachohitaji ili kuishi maisha ya maana. Kila kitu, kila kitu kimo ndani yako na kinakufikia kupitia kwa ufahamu mkamilifu wa kibinafsi wa Yesu Kristo. Sasa usitosheke na imani yoyote ya mtumba. Usitosheke kuita mtu mwingine akutafutie maandiko yako kila wakati. Ingia katika Biblia ujitafutie mwenyewe. Amen. Kila wakati unahitaji maombi. Si lazima wakati wote wewe uwe kwenye mlolongo wa watu wa kuombewa. Baada ya kipindi cha muda wewe unapaswa kuwa ndiye unayeomba kwa ajili ya watu wengine. Si kwamba sote hatuhitaji maombi, lakini najaribu kufafanua jambo hapa kwamba kiasi tunavyofikia kila kirefu cha kumjua Kristo ndivyo tunavyoweza kutambua mambo haya. Kwa njia ya haya, kifungu cha 4, ametukirimia, yani ni kama ametupatia sisi ahadi zake kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuokolewa kwa kutoroka kutoka kwa uharibifu, uozo na ufisadi uliomo duniani kwa sababu ya, na napenda haya, tamaa, ubinafsi. Kwa hiyo anasema machafuko yote yanayoendelea ulimwenguni, uozo wote, ufisadi wote, yote yapo kwa sababu ya tamaa, kwa sababu ya uchu na ulafi na ubinafsi, kujipenda mwenyewe tu. Yote yapo hapo. Lakini tayari tumeona kwamba tumekombolewa kutokana na hayo kupitia kwa kifo cha Kristo, sawa? Hebu sema, naweza kuwekwa huru kutokana na mimi mwenyewe. Sema hivyo tena, naweza kuwekwa huru kutokana na mimi mwenyewe. Na mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu. Kwa hiyo naweza kuwekwa huru kutokana na mimi mwenyewe na naweza kweli kuanza kuishi na kutenda kama vile ambavyo Mungu angetaka. Naweza kutenda kama mwana wake. Na kwa sababu hiyo sasa vifungu 4, 5, 3, 4, 5 nitakusomea. Ni muhimu sana kwa sababu vinasema sasa haya ni yale ambayo Mungu ametoa. Sasa utawezaje kuachilia haya maishani mwako? Uko tayari? Kwa sababu hiyo, ukiongezea bidii yako kwa ahadi, tumia kila juhudi. Ah, jamani. Mwanamke mmoja aliniuliza siku moja, na hili ni jambo la kipekee. Alisema, unawezaje kuwa na afya nzuri hivyo kwa umri wako? Nilisema sasa mimi hufanya mazoezi mara 3 kwa wiki na uzingatie sana kila kitu ninachoweka mdomoni mwangu. Na akasema, uko sawa. Na unajua lazima tuwe waangalifu kuhusu kile ambacho tunataka, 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 lakini tunataka tupewe kila kitu kwa njia ya osmosisi. Hatutaki kufanya lolote ili tupate hayo. Sasa hakuna njia nyingine ambayo inaweza kujenga misuli bila kufanya mazoezi. Kuna njia yote ambayo inaweza kusaidia kuchota chakula usiku na mchana na nile chochote nitakacho na bado nionekane kama tawi? Hapana. Labda uwe ni mgonjwa. Ah, nisaidieni hapo.
Tumia kila juhudi kuifanyia kazi imani yako na kukuza maadili, ubora, uamuzi, nguvu za Kikristo. Na katika kutendea kazi maadili utakuza ufahamu na akili, na katika kutendea kazi ufahamu utakuza kiasi, na katika kutendea kazi kiasi, angalia, baadhi yenu tayari wamenipoteza. Mtakuza saburi, uvumilivu, ustahimilivu, na katika kutendea kazi saburi utakuza utauwa, uchaji, na katika kutendea kazi utauwa utakuza upendano wa ndugu, na katika kutendea kazi upendano wa ndugu hatimaye utafikia upendo wa Kikristo. Kwa hiyo hapa, hebu nikwambie, sijali ni jumbe ngapi za ajabu nimekuhubiria kuhusu kutoka hapa na kwenda kuonyesha upendo kwa kila mtu. Hayo hayatafanyika hadi pale utakapotoa orodha hii. Kitu cha kwanza unachopaswa kuwa nacho ni ufahamu. Kitu cha kwanza unachohitaji kujua ni yeye. Sio tu kile ambacho Mungu anaweza kukufanyia, lakini kumjua yeye na nguvu ya ufufuo wake, kujua tabia ya Mungu na jinsi alivyo wa ajabu. Na kuwa na shukrani sana kwa ajili ya wokovu wako kiasi cha kwamba huwezi kusimama peke yako. Na halafu uongeze juhudi zaidi na kufanya mazoezi, na kuongeza juhudi na kufanya mazoezi. Hebu nikwambie kitu kuhusu kitabu hiki. Maneno yangu ni roho na ni uzima, Yesu alisema. Sasa nafikiri sina soko la kando la ufunuo wa neno la Mungu, lakini nafahamu nguvu iliyoko katika neno, na ndiyo maana hufanya ninachofanya, kwa sababu hulitazama neno la Mungu likibadilisha watu. Nalitazama likibadilisha sura za watu. Hutazama wakati nuru inapong'aa kwenye macho ya mtu unaposhiriki neno. Hutazama machozi yanayotiririka wakati fulani ambapo watu hatimaye wanaelewa kwamba Mungu anawapenda na hawajachelewa. Nasikia shuhuda ambazo huja mara kwa mara kwa mara kwa mara. Najua nguvu iliyo katika neno, lakini pia nahisi kwamba niko na mamlaka kutoka kwa Mungu wakati huu maishani mwangu wa kushiriki nanyi pia, kwamba sidhani unaweza kufaidi kitabu hiki cha ajabu kile unachohitaji ikiwa wakati wote unaachia mtu mwingine akulishe kama mtoto. Unahitaji kuwa na Biblia yako, unahitaji kuwa na wakati wako na Mungu, na unahitaji kujifunza neno mwenyewe, na uache kumruhusu Ibilisi akushawishi kwamba wewe huwezi kuifahamu Biblia, kwa sababu Roho Mtakatifu atakufunza. Yeye ndiye mwalimu wako. Na ndiyo maana tunawapatia watu changamoto ya kwanza kwa siku 30, dakika 30 kwa siku, ukichukua kifungu kimoja kwa wakati mmoja, kufundisha watu, kuwaonyesha mambo ya ajabu na ya kushangaza yaliyo katika neno la Mungu. Kwa sababu Mungu alinionyesha siku moja, alisema, wewe unawaambia tu kila mara, someni Biblia, someni Biblia, someni Biblia. Lakini watu wanaisoma Biblia kwa wingi, hawasomi kwa ubora wa neno. Ni kama haya mashindano. Unajua, naam, nataka kusoma milango mingi sana kwa siku hiyo. Nasoma neno leo, Bwana asifiwe. Unahitaji kulisoma neno kila siku. Sawa, umejifunza nini? Chochote. Nimejifunza nini? Chochote. Na kwa hiyo, tafadhali usidhani kwamba utakuwa na maisha yale ambayo Mungu anataka uwe nayo kamwe, eti kwa sababu tu unasoma mwito asubuhi. Unasoma yaliyomo Facebook, unasikiliza mahubiri ya dakika 15, au imetukia ukatembelea kanisa na kukaa kwenye viti mara moja kwa wiki na unakaa hapo na kulala nusu ya kipindi kizima cha mahubiri. Halafu unashangaa kwa nini huna ushindi wote maishani mwako. Hebu, kuna jambo lako la kupigania, kuna maisha ambayo yanafaa uishi, kuna jambo ambalo unafaa kuamkia, kuna sababu ya kuamka mapema na kutumia muda na Mungu, uzima wako.
Gharama za kipindi hiki zimelipwa na marafiki na wabia wa Joyce Meyer Ministries.